Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama,
Sister, samani eh? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Alafu sio mara ya kwanza tunaonana eh?
Yes, kama nakukumbuka hivi.
Tulionana kwenye birthday ya
Ya Jack.
Jack. Yes, Jack. Ah, za siku nyingi.
Salama tu, vipi wewe?
Mimi niko poa. Mimi naitwa Kevi, sijui unaitwa nani?
Sakina, naitwa Sakina.
Sasa Sakina, mimi nafikiri kukutana na wewe imekuwa kama bahati kwangu. Na sitaki niichezee hii bahati, ungenipatia namba yako ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa. Okay. Yeah.
Asante sana Sakina. Nitakutext hapo, usisahau kusave Kevi.
Aya, sawa, asante.
Asante pia.
Aya, kwa hili eh?
Nitakutext Sakina.
Aya, sawa.
basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Wewe nayo wapi? Maana mguu huu mimi nilikuwa nakuja kwenu.
Vipi kwani kuna nini?
Hakuna kitu, ila niko na ubuyu wa moto hatari.
Ehe.
Basi bwana, leo si ndo nimekutana na mwanaume wa ndoto zangu.
Wacha we.
Tena nilivyo na nyota kali, kashindwa kujizuia mkaka watu kaniomba namba.
Kokampa.
Aka, asa unataka nifanye nini? Nimnyime au?
Muda mwingine ukijirahisisha sana, mtu anakuchukulia cheap. Unajua wanaume hawatofautiani eh? Lakini mahitaji yao yanatofautiana. Kama anakuhitaji wewe kwa ajili ya kuspendi tu, hapo sawa. Lakini kama anakuhitaji kwa ajili ya kuanzisha naye maisha, umeula wachuya.
Unataka kusema nini?
Kujirahisisha kwako kutamtia hofu kuwa unaweza kufanya hivyo kwa wanaume wengine pia.
Bibi we, ushajifanya kungwi sio? Ungelikuwa unayaweza hayo, usingeachwa. Upo single sio kwa kupenda eh? Tatizo lako nyota imekufubaa.
Haya mwaya.
Haya, ngoja mimi niende zangu nyumbani maana nilipita tu nikupe ujumbe huo.
Sawa shoga yangu, zimefika.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona leo nimekutana na rafiki yake Ana. Ni mcheshi sana na nimefanikiwa kupata namba yake pia.
Kwa mpaka leo bado unahangaika na Ana.
Hata mimi nashangaa, sijui kwa nini imekuwa ngumu kiasi hiki.
Ni nini hapo kinachotatiza jambo lako?
Imekuwa ni changamoto sana kukutana naye. Toka nilivyomuona kwa mara ya kwanza akiwa na rafiki yake, sijafanikiwa kumuona tena.
Lakini unajua unanifurahisha sana jamaa. Yaani umemwona mwanamke siku moja tu unahangaika kiasi hicho. Una uhakika yale unaofikiria kuwepo yatakuwepo?
Acha kuzungumza hivyo Miki. Hauwezi kupata mwenza kwa makadirio hayo. Miki, Jambo muhimu kwa sasa ni mimi kukutana na Ana. And then baada ya hapo mengine yatafuata. Sawa. Hayo makadirio sidhani kama yana nafasi kwa sasa.
Asante kwa kuitikia wito.
Unataka kusema nini?
Ah, Sakina. Taratibu basi mama.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi unielewe? Eh? Na kwa nini unanigandaganda sana?
Naelewa Sakina, lakini Sakina mimi nakupenda na nakupenda sana. Tafadhali basi naomba walau unipe nafasi ya kuwa karibu na wewe.
Oti, nilishakwambia sikupendi. Sawa, naomba unielewe juu ya hilo. Alafu mimi sitaki kukupotezea wewe muda wako na sitamani kabisa nikuharibie malengo yako. Oti, sikupendi, naomba unielewe.
Natamani kukuelewa Sakina, lakini nashindwa. Tafadhali basi naomba walau chembe ya nusu ya moyo wako unipe hiyo nafasi. Okay, fine. Naomba basi nikupe muda wa kuendelea kunifikiria zaidi.
Na kuonea huruma sana Oti, kwa sababu unapoteza muda wako kwa vitu ambavyo havitawezekana. Mimi kwa ushauri wangu, ungeangalia mwanamke mwingine wa hadhi yako, wa taipu yako. Mimi sio taipu yako. Look at you. Up and down. And look at me.
Sawa, lakini
Lakini nini? Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Unataka siku mpaka uje utukanwe?
hapana.
Eh?
Mambo vipi Ana?
Tunafahamiana?
Ndiyo, lakini nakufahamu kwa jina tu.
Tulishawahi kuonana?
Ndiyo, lakini ni mimi ndo niliyekuona wewe.
Oh. Sawa, niambie.
Ana, nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe na sidhani kama muda wako unaruhusu kwa sasa. Hivyo nafikiri lingekuwa jambo la busara kama ungenipatia namba yako ya simu and then nikakutafuta siku utakayokuwa na nafasi tuweze kuzungumza.
Jamani, yaani ndo kwanza nimekuona leo. Leo hii hii nikupe na namba? Kweli?
Ana, najua sio rahisi, lakini nimefanya juhudi kubwa sana kukupata bila mafanikio. Na leo imekuwa kama bahati. Tafadhali, naomba usikatae kunipa namba.
Siwezi, utanisamehe.
Ana, ungenielekeza basi hata unapoishi.
Kama tutaonana tena, basi nitakupa namba.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Kwa hiyo ndo amekwambia mpaka mkutane tena ndo akupe namba yake.
Sijui anawaza nini yule mwanamke. Hajui nimehangaika kiasi gani kumtafuta. Alafu dakika za mwisho nampata ananipa mtihani mwingine tena.
Shida yako umezoea wanawake wa kisasa, na ndio maana unapata changamoto kudili na wa kienyeji. Wenzio wamezoea mapenzi ya kusumbuana sumbuana kidogo, uhangaike kumtafuta. Hata chumbani huwa wasumbufu hivyo hivyo pia, maana hivyo ndio uwasilishaji wa hisia zao.
Sasa kwangu ananipa wakati mgumu sana Miki. Maana sijui hata anapokaa. Hivi nitakuwa natoka na kwenda kulandalanda barabarani kumtafuta? Kweli?
Unayo namba rafiki yake, na hiyo ndo karata yako ya ushindi, itumie.
Hata kwa upande wangu mimi naiona ni nafasi hiyo pekee ndio iliyobaki Miki. Kwa sababu sina namna nyingine. Sina njia nyingine ya kupita.
Naomba Mungu tu rafiki yake aipokee shida yangu kama shida yake.
Shoga yangu, yaani kama kilichokutokea wewe na mimi kimenitokea hivyo hivyo.
We, ikawaje? Maana shogangu unavyokujua ulivyomshamba sasa. Sijui hata ulifanya nini.
Usinitukane basi, nisikilize.
Haya mwali wangu, nakusikiliza, leta hayo maneno.
Nakwambia. Akaanza kumwaga swaga zake sasa. Mara nilikuwa natafuta nafasi ya kukutana kwa muda mrefu, sijapata. Nashukuru Mungu leo nimekutana na wewe. Naomba unisaidie namba yako. Unaona eh? Mara sijui nataka tutafute sehemu tuongee.
Ikawaje hiyo namba umempa au? Umempa hiyo namba?
Mimi sio cheap kiasi hicho. Sijampata.
Ah, kweli umezubaa shogangu. Yaani wewe umezubaa, sijui unaishi dunia gani. Umeanza vizuri, lakini hapa mwishoni umekuja umeharibu. Aka, mimi mwenzako handsome boy wangu huyo kashanipa namba yake, nimetulia. Nasubiri tu simu yake na nimejikaza kukaa na namba siku zote hizo sijampigia.
Na bora utulie hivyo hivyo. Maana ukianza shughuli za kumtafuta ndo atakuona cheap kabisa.
Eti eh? Bora niendelee kujikaza hivi hivi shoga yangu. Lakini mimi kuna kuelekea uvumilivu utanishinda, nitamtafuta.
Sawa bana.
Ehe. Vipi huyo handsome boy wako anamzidi wa kwangu?
Hey, 100%. Yaani gentleman fulani hivi. Kwanza anapendeza eh? Anavaa vizuri eh? Yaani ana sura nzuri. Unaona? Ana sauti nzuri. Yaani mimi kila nikimtazama kwanza naona aibu. Yaani naona kabisa hapa kazi ninayo. Yaani sijui hata mahusiano yetu yatakuwaje. Maana yaani mimi nitakufa kwa pressure.
Hawezi kumfikia mwanaume wangu dada. Upo? Kwanza mtaa mzima huu hakuna kama yeye.
Usiniambie kwamba mmeshakuwa kwenye mahusiano. Kwamba ameshakutongoza na umemkubalia.
Ana wewe uko dunia ngapi? Mbona umezubaa hivyo shoga yangu? Karne hii ya leo mwanaume akikuomba namba kinachofuata ni kama sio kukutongoza.
Lakini mimi siwezi kujirahisisha kiasi hicho.
Pole mwaya. Dunia inaenda kasi hii. Tena inaenda kasi haswa. Jiangalie usije ukaja kushtuka umeachwa mbali.
Haya sawa.
Hello.
Hello Sakina, uko poa?
Yes, I'm good. How about you?
Niko poa pia.
I was waiting for your call. Mbona umechelewa kunitafuta?
I was busy. But I'm sorry. Tunaweza kuonana?
Yes. As you wish, baby boy. Mi nipo tu.
Sawa. Basi naomba tuonane jioni hii.
Okay, fine. Don't worry. Bye. Oh! Otea. Handsome boy wangu kanipigia. Yajayo yanafurahisha.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Sasa shoga yangu, mbona kama umemaliza nguo zako zote? Wewe kama umependeza? Acha makasiriko wewe. Jiamini mtoto wa kike.
Shoga yangu mimi sitaki kabisa kuharibu dakika za jioni. Si unajua, yani hapa nimejitwist ili nipendeze. Unajua nataka nimchanganye. Yaani nataka akiniona apagawe, yani akili yake iwe huki. Kiasi cha kwamba yani kama alikuwa na mpango wa kusoma A, asome mpaka Z.
Haya, lakini hapo ulipo umeshapendeza shoga yangu. We nenda umwae, kaonane naye.
Lakini si utanisindikiza?
Hebu acha ujinga. Wewe ushaona wapi watu wanasindikizana kwenye miadi kama hiyo? Eh? Au ndo unataka kaka watu wakose confidence ya kuongea?
Mtoto mbaya wewe. Si unanisindikiza tu shoga yangu, tukifika pale wewe unakaa zako pembeni, mimi na yeye tunaongea, tukimaliza tunaondoka zetu.
Siwezi, siwezi. Sikiliza. Sijui mtu amekuitia nini, sijui anataka kukuambia nini, labda anataka kukutongoza. Haya, alafu mimi niende. Si nitaweka kizingiti.
Hilo nalo neno mwana kwetu. Usije ukaniharibia bure, maana wewe uchelewi na ushamba wako. Sasa ndio tutaonana baadaye.
Okay, dear.
Oi, baadaye.
Ah, sawa sawa.
Nashukuru sana kwa ujio wako Sakina.
You are welcome.
Ni furaha kwangu kupata muda wako.
Hata mimi pia nafurahi kuwa hapa.
By the way, umependeza sana. Unastahili sifa ya ubunifu. Usanifu wa mavazi yako umeendana na mwili, kimo na rangi ya ngozi yako. Hongera sana.
Mimi sipendi kusifiwa sana. Kevin, punguza basi.
Oh, I'm sorry, sikujua kabla.
No, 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 no. Nilikuwa nakutania, usijisikie vibaya.
Sakina, mimi nina shida moja inanisumbua. Na kwa bahati njema nahisi shida yangu iko ndani ya uwezo wako. Tafadhali naomba msaada.
Shida gani jamani? Mbona kama unanitisha hivi?
Sakina, nimeliona ua pori barabarani na natamani kulihamishia kwenye uzio wa himaya yangu. Nimetokea kumpenda mwanamke, binti mzuri, mwenye rangi ya kuvutia. Sio wa kisasa, ni wa kienyeji. Kwa bahati mbaya nimeshindwa kumnasa kwenye ulimbo wangu.
Niambie bana.
Ana, nimetokea kumpenda sana rafiki yako Ana. Sakina, nampenda sana rafiki yako Ana, na lengo la mimi kukutafuta wewe ni kunisaidia kumpata yeye. Tafadhali naomba unisaidie. Nahitaji sana msaada wako.
Huwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Tatizo nini?
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi,